Bwana mtazamaji, gemu ya Simba dhidi ya Galaxy kutoka Botswana imemalizika na kwa Mkapa siku zote alikuwa hatoki mtu, lakini hii leo Simba amekufa goli 3 na aggregate Galaxy imefuzu kuelekea hatua ya makundi. Ndugu yangu, pole kwanza kwa matokeo mabovu ya leo.
Asante, mimi naitwa Mgeni Ramadhani Mgeni, nafahamika kwa jina la Macho, ni mwanachama wa klabu ya Simba na katika tawi la Mpira Pesa Magomeni Usalama.
Simba leo mlikuwa mawapi mzee?
Mimi niseme kitu kimoja kwanza kabisa kuwaambia wanachama wa klabu ya Simba na viongozi wa klabu ya Simba kwamba sisi tumevuna kile ambacho kwamba tulichokipanda hususan kwa wachezaji wetu, kwamba tumeona aina ya mchezo ambao kwamba waliocheza toka kipindi cha kwanza walivyoanza mpaka wanakuja kumaliza, na mwisho wa siku tunakuja kufungwa goli 3-1 na kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa hiyo shutuma zote na lawama zote zimekwenda kwa wachezaji. Wachezaji wetu wa Simba wamecheza chini ya kiwango, na kucheza kwao kwa chini ya kiwango kumepelekea mpaka timu yetu kufungwa, na tumeona kabisa ni dhahiri. Kwa hiyo huu ni udhaifu, na mimi nilisema toka mwanzo kwamba timu yetu ya Simba kwa wachezaji wetu na mchezo huu ambao kwamba wanaocheza, kama tutaendelea kucheza hivi, naamini kabisa hatutofika mbali na kwenye ligi, haswa hata katika klabu bingwa Afrika. Na leo tumeona kwamba mchezo waliocheza wachezaji wetu, aina ya mchezo wanaocheza, mimi naamini kabisa hichi ndio kitu kilichopelekea kutolewa katika mashindano ya klabu bingwa Afrika. Kwa sababu viongozi majukumu yao wanatimiza, uongozi majukumu yao kutimiza ni wachezaji kuwalipa mishahara yao kwa wakati, kuwalipa posho zao kwa wakati, sehemu wanazolala. Na ili Simba kwa wanachama sisi tunafahamu wachezaji wetu wanalipwa mishahara kwa wakati, wachezaji wetu wanalala sehemu nzuri, kila aina ya mahitaji wanatimiziwa. Jukumu lao ni kuweza kucheza mechi kwa kujituma, kuiletea mafanikio timu yetu ya Simba. Kwa hiyo wachezaji wetu wa Simba leo wameweza kutudhalilisha, na kama wataendelea hivi, nawaambia kabisa wanachama wa klabu ya Simba na ligi tusahau, hata huko shirikisho tunaweza tukatolewa tena kwa mchezo huu waliocheza leo.
Unadhani kuto kuwepo kwa Miquissone pamoja na Clatous Chota Chama imesababisha Simba kupoteza klabu bingwa?
Wale ni wachezaji wana umuhimu, wameondoka, lakini tumesajili wachezaji kwa mapendekezo ya benchi la ufundi na kamati ya ufundi, kamati ya usajili, jukumu lao kusajili. Kwa hiyo mimi naamini kabisa mapengo yao yamewekwa sawa, isipokuwa tu aina ya wachezaji kwamba kucheza kwao kumepelekea kuleta matatizo katika timu yetu, kudharau. Baada ya kuona tumeshinda goli 2 hapa wameanza wana relax, sasa tutapita vipi? Na hichi ndio kitu kilichopelekea mpaka timu yetu kufungwa. Mimi nasema kabisa wachezaji wa Simba leo wametufungisha. Wachezaji wa Simba wanatakiwa wabadilike. Wachezaji wa Simba kama wataendelea na mchezo huu katika kombe la shirikisho, mimi naamini wanachama wenzangu na wapenzi wa Simba Sports Club tusitarajie kuvuka katika kombe la shirikisho. Mimi naamini tutatolewa tena kwa wachezaji hawa.
Asante sana.
Asante kaka. Asante sana.
Mnapoteza mechi leo, mnafungwa, naona unalalamika sana. Labda wewe kwa upande wako umeukoza kwa kiasi gani?
Mimi nimeumia sana bro. Mimi ni mshabiki, nalipa kiingilio kuja kuangalia mechi. Bro, tunamtaja magoli matatu. Dakika 45 tunashindwa kuzuia mechi, tunashindwa kuzuia mechi. Tunashindwa kuzuia mechi. Kocha anafanya sabu mbovu akamuingiza Banda. Hatujakataa sisi. Kocha wewe ni mwalimu. Ushaona leo kwamba kuna mtu leo mechi sio imemkataa. Wachezaji wako wengi. Fanya sabu. Wao wa mechi limeshamkataa wao. Ingiza beki. Basi kama unataka kumtoa wao, weka beki watatu. Kwenye benchi una Kennedy Juma. Una Onyango. Unaamua mwenyewe tu ujipakule minyama. Lakini sisi mechi yote tunamlaumu kocha ameshindwa kufanya sabu. Sabu nzuri ameshindwa kuifanya. Kuna wakati mimi leo naomba washabiki wenzangu wa Simba wanaomlaumu Mugalu wakae wamuombe radhi Mugalu. Leo hii tunamwona Bocco hata nafasi moja clear atengenezi. Leo akizama Mugalu kusema goli Mugalu tunamlaumu Mugalu. Mugalu anafanya kazi kubwa kubwa sana Mugalu. Jamani tumheshimu Mugalu jamani. Hawa kina Bocco hawa watupishe, alafu na wachezaji wengine Simba namba zimeenda. Watu wache.
Wakina nani hao?
Wapo wanajulikana sasa kuwataja, wanajulikana. Kuna wachezaji wa Simba namba zimeenda.
Wataje.
Itifaki izingatiwe, itifaki izingatiwe. Leo nina jaziba sana, naweza nikaongea maneno nikapitiliza bro. Lakini sisi Simba tuna kikosi kizuri na wachezaji wazuri. Kocha wa Simba Chama kaondoka, Miquissone kaondoka, aachane nao, acheze na wachezaji ambao walikuwa kwenye timu. Sawa bro. Chama kaondoka, Miquissone kaondoka, angalia walokuwepo, tuna kina Dankanyoni, tuna kina nani wacheze wao. Kuna wakati sababu ya nani ile ya Dilunga alikosea.
Basi angejisaisha akaongeza mtu mwingine ukaba. Kuna wakati wewe kama unaangalia mpira bro, yule Kanuti na nani na nani na Lwanga wanakabana wenyewe. Kama tunaangalia mpira lakini kweli kuna wakati wenyewe wenyewe wanakabana, wenyewe wenyewe wanakabana. Nani ameumia? Nani kaumia? Lwanga kaumia Lwanga. Mtu kwa juu mwingine hamna. Ule Nyoni kila siku timu ya taifa anatufungisha Nyoni. Namba zimeenda, umri umeenda, watu wache basi. Tia hata Mzamiru Yassin, tia hata Mzamiru Yassin, tia hata Mzamiru Yassin. Aje ukaba uzuie. Yaani kwamba wazuia. Una goli tatu. Na mlaumu kocha. Mimi ninachomlaumu na mlaumu kocha wa Simba. Mechi mwenyewe ameshinda mwenyewe kuimaliza mechi mwenyewe, sio kumaliza mechi. Morrison ndugu yangu, kweli una talent ya mpira. Sisi tunataka matokeo ya mpira. Kupanda mpira, kapande huko. Sisi tunataka matokeo ya mpira. Simba ni timu kubwa, tunataka matokeo. Kufika namba 10 klabu Afrika, sio kama tumeenda kubahatisha, tumepambania. Watu wapambanie jezi, wapambanie nembo ya Simba, ipambanie.
Kwa hiyo leo labda pengo la Miquissone na Chama limeonekana.
Tunaliona ndio. Hayo mpira kwa watu tumeona, kwa sababu kuna wakati Chama anaamua yeye kama yeye. Ukiangalia kuna wakati Bwalya anakimbia na mpira kwenda mbele, watu hawamsogelei Bwalya. Anakuwa Bocco yuko peke yake. Siku zote Chama anachotaka yeye akishika mpira hapa Chama, kapita Miquissone, kapita Bocco, kapita mwingine. Kwa hiyo mtu anaamua kwamba nipite wapi? Nipige pasi, nipige chenga niende, anaamua yeye namba 8 au namba 10. Lakini leo unamuona akishika mpira Bwalya, mbele kwa Bocco peke yake Bocco. Morrison akimbii bila kupewa pasi. Yaani timu inaonekana kama vile sisi tumeokotana kotana.
Kwa hiyo hawa ambao wamekuja kuziba nafasi hazijazibika.
Hajazibika na yaani hajazibika na mimi nawaambia mashabiki wenzangu wa Simba, huu mwaka ni mwaka wa mateso. Huu mwaka ni mwaka wa mateso, tutateseka sana. Yaani tuanze kujiweka sawa kisaikolojia.
Manara aliwahi kusema kwamba hamwezi kufanya vizuri bila yeye.
Kwa Mkapa hatujapata ushindi.
Hii labda imedhihirika leo.
Manara mimi sitaki kumuongelea Manara, sitaki kumuongelea Manara kabisa, sitaki kumuongelea kabisa Manara. Manara yeye ndio wale wale, sitaki hata kumuongelea Manara kabisa. Yaani yeye ni nani kwenye timu kama yeye ni kwamba anafanya nini yeye? Sisi Manara sisi tumuongee Manara, tusimuongelee Manara kabisa.
Ya Galaxy kwa Mkapa nyumbani kwenu. Shabiki wa Simba, kwanza pole sana.
Ai bwana, asante. Na kupoteza ni moja ya mchezo. Kupoteza ni moja ya mchezo na tumeyapokea upotezaji tuliopoteza.
Labda hii mnaweza kusema kwa mashabiki wa Simba, mnaweza mkaizungumziaje mnapocheza kwenye mechi ambayo watu wengi hawakudhania kama Simba leo ingetolewa kutokana na ushindi ambao mlishinda kwenye mechi ya kwanza?
Kumbuka kwamba timu tuliokuwa tumecheza nayo pia ni timu bora, sio timu mlele mama. Na ile timu ilishaona makosa yetu tuliyofanya kule au mchezo wetu tuliokuwa tunacheza kule. Kwa hiyo wamekuja wametumia uzoefu ambao waliouona wao, wameweza kutuadhibu. Makosa tuliyoweza kuyafanya sisi na ndio waliosababisha wakatuadhibu.
Mechi ya kwanza ilivyomalizika, kocha wao alisikika akisema kwamba wamecheza na timu. Hii unaizungumziaje?
Yani hayo ni maneno ya kocha ambayo anaweza kusema na yeye ndo alioweza kuona, lakini mimi nasema mwisho wa siku hakuna timu dhaifu. Timu zote zina uwezo. Timu zote zina uwezo. Timu zote zina uwezo na inatakiwa kushinda. Yeah, na kila mmoja amekuja kwa ajili ya mafanikio kuweza kushinda. Yeah.